Namba 5 nilisema juu ya kuwa na Yesu wa kibinafsi. Leo kuna challenge ya watu kuwa na Yesu wa kifamilia badala ya Yesu wa kibinafsi. It's a challenge, especially to the younger generation. Na mimi nataka niseme hasa kwa watu ambao mnaishi abroad, kuna vitu vingi ambavyo mnakutana navyo na watoto wetu, kama hatutawafundisha nini tunachokiamini practically, acha wamu experience Mungu, sio wa experience hela tulizonazo, sio wa experience masomo tulionayo, lakini wamu experience Mungu aliyetupa masomo, wamu experience Mungu aliyetupa mali. Acha wamjue Mungu. Wanamjua namna gani? Ni kuwashirikisha zile shuhuda, jinsi ambapo Mungu alituinua na jinsi ambapo na wao unaweza kuwa involve toka wakiwa wadogo. Anza kuwa involve kuomba pamoja. Yes, hata wanapokuwa watajua kwamba kwa kweli kwenye issue ya school fees hapa tunahitaji Mungu, kwenye hiki na hiki tunahitaji Mungu, na utashangaa Mungu atafanya kitu kikubwa. Sema haleluya, Bwana asifiwe. Na tutaka kuambia hapo ni kitu gani? Mungu analo jambo ambalo ataenda kulifanya katika maisha. Kuna vitu vikubwa Mungu atavifanya, lakini inategemea namna gani. Hii mambo ya kusema eti oh, niko busy, niko busy. Angalia hapa kitabu cha Waamuzi mlango wa 2 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema na watu wote wa kizazi hicho waliokusanywa waende kwa baba zao, kikainuka kizazi kingine. Biblia inasema kanuka kizazi kingine hicho walichokuwa kizazi kingine nyuma yao ambacho akikumjua Bwana wala hawakuijua kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Kikainuka kizazi cha kitabu cha Waamuzi imekuwa ni cycle. Kinapigwa kinamrudia Mungu, kimrudia hicho kizazi kinachomrudia Mungu, Mungu anaonekana kwao. Baada ya hapo Mungu anafanya mambo makubwa. Sasa Biblia inatuambia wakishainuka wanamuona Mungu, wanazaa watoto. Wale watoto hawa wanashindwa kuelewa kwamba ni Mungu amewainua, kwa wanamwacha Mungu, kwa wanapigwa tena. Watu wa Mungu, Yesu anayetusaidia ni Yesu wa kibinafsi. Lazima ufike mahali uinue kiwango cha imani yako. Sisi kama wachungaji na watumishi, mitume, manabii, tuna neema kubwa ya kukusaidia hapa mpaka pale, lakini sisi sio determinant. Sisi ni viungo tu tunachochea, lakini wewe binafsi unapaswa kumjua Mungu. Acha uombe mpaka Mungu ajifunue kwenye maisha yao. Maandiko yanatuambia habari za mtumishi wa Mungu Isaka kwenye kitabu cha Mwanzo 26 mstari 24. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi pamoja nawe. Kwenye Mwanzo 26:24. Bwana akamtokea Isaka akamwambia, mimi ni Bwana wa Mungu wa baba yako Ibrahimu. Kwa hiyo unaona hapa Mungu anajitambulisha kwa Isaka kama ni baba wa Ibrahim. Lazima tufike mahali, ni challenge. Lazima tuombe kwa ajili ya watoto wetu na watu wanaotufuata wamuone Mungu kwenye maisha yetu. Na mimi huwa naongea hata kule kanisani, wakati mwingine tunaongea na viongozi, nawaambia watu sio tu kuja kanisani. Watu wanaweza kuwa wanakuja kanisani, lakini do they experience our God? Do our God answers them? If not, then we are lost. We need to go back to ask God that God manifest yourself. Let them experience kama ambavyo ilitokea kwa Isaka, akaanza kutembea na Yakobo baadaye. Tunaona kwenye ushuhuda wake kwenye Mwanzo 31 mstari wa 41 anasema, kama Mungu wa baba yangu na Mungu wa Ibrahim na hofu ya Isaka hangekuwa pamoja nami, hakika ungenifukuza mikono mitupu. Kwa alijua Mungu aliyemtetea kutoka kwa Labani alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa pamoja na yeye. Sema hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Wakati ambapo tutaweza kuwashuhudia au kuwafanya watoto wetu wamuone Mungu wetu kwa kuona yale matendo ambayo Mungu anayafanya, hapo ndipo tunaanza kufanya a true discipleship. True discipleship sio kumuingizia tu maneno mengi huko kichwani, lakini je, those scriptures, those logos as we theologians will utter or say, does those theologians, meaning theory, does it help? Je, wanamuona Mungu?
Unazungumza habari ya Paulo na Sila waliomba gerezani. Okay, ukamwimbisha tapambio Paulo na Sila walio, je, wanamuona Mungu kwamba magereza yao wanatoka baada ya kuomba Mungu? Hii itakusukuma kuomba ya kwamba Mungu, nataka hao watoto wangu wajue. Mtoto wangu wa kike aliniambia juzi juzi tulienda kwenye graduation, akasema, "Daddy, niliona kwenye ndoto Mungu akiniambia as time goes your life will continue shining. As time goes." Na ninaanza kuona vitu vingi Mungu akifungua kwenye maisha yake. Na maana yake Mungu amemuexperience yeye mwenyewe. Ni rahisi mimi kumhubiria usifanye hiki, usifanye kile, lakini does that help? Inaweza kuhelp to some extent, lakini kuna age ikifika lazima yeye mwenyewe ajisimamie. That's why hata nitakapokuwa narudi Tanzania, kwa sababu ndo anamaliza form 4, lazima nimwambie sasa, mpendo wangu, ndio tunaanza kuingia kwenye dunia yenyewe halisi. Simama na Yesu ambaye tumekuhubiria kwa miaka yote hii. Haleluya.